Watu wangu, nimeulizwa swali moja hey, personal sana hapo hapo kwa email nikaulizwa, "Sam, you said you only make around 60 or 70 or $80,000 a year. How the heck do you survive on that and still invest back home and still be planning to go back home soon?" Hey! Hiyo swali nimeiangalia nikaona huyu kuna mali kidogo ana need nimuelezee. Inaonekana huyu jamaa anatengeneza 150 ama 250, ni wale watu wana pesa. Juu email imeendelea akasema yeye hutengeneza do mob zaidi yangu and he barely saves anything. Basically, I'm sure maybe ana make ma 150 huko juu, even twice, maybe three times more than I do. Kusema ukweli, watu wangu, simdanganyi. Once in a while nime make six figures gross hapa na pale, some years nimegross six figures, but hizo ni zile siku kama time, kuna matime nimepata sponsorship ya companies na zinanilipa tu poa mara moja. Kuna time naangukia tu job moja major, unaona imenisukuma from 0,000 to almost 20K at a go. So hiyo mwaka inaboostiwa na maybe hiyo job moja ama bahati nimepata job mbili kubwa hivyo, then hiyo mwaka yote nikiangalia gross naona imefika ka 100K, lakini hiyo gross si profit, sio profit. Hiyo mwaka ndio unashtukia maybe nimemake ka 70K. But most of the time in this business of mine, mimi am a media company, mi si photographer ama filmmaker, mimi si YouTuber, mimi sio nini ama nini ama DJ. Equipment yangu iko hapa, but I can DJ. I'm a storyteller and I tell stories through my camera, through my books. I tell stories through myself online venye kwa YouTube venye mimi mchapia story. So niko na hizi vitu zote, all these tools I use to tell story. I tell stories with them. Even me, I believe when I'm DJing for my crowd, I just tell the story of life, the story of happiness through the music, the story of love kama ni wedding through the music. So mimi, just call me a storyteller. So as a storyteller who is Kenyan in America, full time, hakuna kazi ingine, full time, average yangu ni around 60K. I don't make a lot. Ukicalculate uone 60K, we calculate per hour, 40 hours a week, I think inakuja, ukitoa uto tu vacation, utoe nini, inakuja around $28 an hour. So hata RN wana make do mob kuniliko. Gross saa zingine ni venye saa ingine naweza cheza na taxes, sikatai, then hapo naweza kuwa naingiza more, lakini on a day that siwezi cheza na taxes, on a day that ninajua expense zangu ni hizi na gross yangu ni hii na ya serikali ndio hii, mi ubaki na ka 60, ikienda sana 80, na 80 inaruka maybe to around $35 an hour. So si ati I think nina make less money than the average American. Hey, watu wangu, ni channel gani nimuulize mtu atamwambia ukweli kai? Watu wengi hupenda tu kusema venye they are doing good, venye ni wadosi, venye hivi vile, venye vile, venye hivi. But let me tell you one thing. Let me tell you one thing, watu wangu. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing, watu wangu. Na hiyo 60K yangu nimejipata saa zingine nikikopesha watu wa 150K do, wanajipata bila anything. Nimejipata nikijenga vitu, nikifanya mambo Kenya yenye mtu wa 120K saa zingine ananiuliza, "Sam, we hutoa pesa wapi?"
Na watu wa 150K wengi wananiambia, "Hey, buda, mimi nikisha feed family, nilipe student loan, nilipe mortgage, nilipe gari zote mbili, I am broke. I am broke." Whether wako single or married, wao hujipata hawana any. Na nimeona watu wakisema hivyo. Kuna watu wana make 8,000 a month, wengine 20. Unaona, ala, nishaikuwa na rafiki alikuwa ana do job na collection na kuandika Wakenya ni Waafrika. Haya, juu ni rafiki yangu alikuwa ananipea siri nyingi sana. Yeye ndiye alikuwa anapigia watu simu na kuanalyze. Alikuwa huko kwa analysis na saa zingine anapiga masimu cause alikuwa supervisor. So alikuwa akiona income za watu venye waliomba do vele nini, ana notice watu wako collection wengi si watu wa kawaida wenye wanalipwa 70K a month, I mean a year, ama 75. Juu saa hii average earning ya an American saa hizi ni around 75K. Yangu nimemwambia is between 60 and 80, so niko very average, kidogo below average, average, kidogo below average. But huyu jamaa aliniambia watu wengi wako collection ni madoki, accountants, watu hata ma lawyers wako na ma collection za 20K credit cards, sababu ati walimaliza shule, first of all, student loan zimewalemea, but hapo hawaitagwi na collection, ni taxes zao. Saa zingine unapata wanatumia pesa yao ya taxes kusukuma sukuma student loan. Wakipata do yao wanasukuma sukuma nayo student loan. But most of the time unapata wakienda vacation, wataenda mahali kama Miami. By the time wamerudi Monday ama Tuesday, huwa wamechoma over 20K. Juu mtu ameenda na family, anataka kufit in na kuona, hey, manze, finally ile dream tulikuwa nayo ya kuwa na family na tuendage Miami na tuendage nini, Las Vegas na huko Los Angeles, hizo madream za mavacation na tuende Hawaii, wakuwa nazo, and then anaenda tu na family once a year or twice a year. But hiyo once or twice unaona anatumia credit card. Once anachoma hata 20K juu anachukua BNB for almost a week ama hoteli, na ni kubwa na ni Miami, inamkula hiyo, inamkula kaa 3K. Transport, ndege wanachukua, wako wanne kwa nyumba, imekula kaa 6K ama 5K. Transport tu na kuenda huko kuchukua mauber ama nini, imekula hiyo 65K. Kidogo chakula imekula 1K, 2K. Kidogo wameenda from place to place, wamelipa marides, wameingia kwa mamuseum, wameenda beach, wamekunywa drinks, wameenda wapi, wameenda pale, by the week ikiisha after vacation, kadi iko under distress, iko na deni. Na ujue hizi kadi unapata ziko na very high interest nyingi. So unapata jamaa hajalipa hata school loan vizuri, lakini ameanza life noma, amebuy nyumba noma, amebuy magari ni mbili, yake na ya wife, but zote ni za loan. Sikatai, saa zingine lazima uchukue gari ya loan. US ikikutega vizuri, mimi imenitega, nikapata gari za loan more than once. Juu umeharibikiwa na gari, imeknock engine. Ikiknock engine, unashtukia ala, hauna means zingine za gari na lazima uende job, na unapata ala, hauna cash ya kubuy gari mpya na lazima utafute do. Buda, utaenda na utanunua gari na loan, upende usipende. Ehe, juu hata unaweza nunua hiyo nzee ianze kakuharibikia. Ah, noma watu wangu, ngori. Amerika si ya kuchezea. So unapata huyu msee ako na tu bill, oil change ya gari ni expe, maintenance ni expe, mafuta ni expe, chakula ni expe juu wako wengi kwa nyumba. Nyumba wamechukua nyumba ya maana sana, maybe ya 600,000. Saa hii Nyumba tu ya 500,000, payments ni high up there. Ninajua mabeshto wangu wamebuy nyumba juzi juzi, wanalipa over 2800 a month rent. 2800, hiyo ni 3K. Haujalipa HOA, hiyo ni another 1K every 4 months. Haujafanya hii, haujamow grass, haujadu hivi. My friend, haujalipa insurance ya gari, haujalipa internet, haujalipa simu zote mbili. Hata mkiwa wawili ni ngori juu pia bibi ako na deni zake za shule na nini, juu watu wengi huku wao huenda shule na deni. Kwanza kama una scholarship full, ayaya, unatoka na deni. Enzi zetu ndio tulikuwa tunalipa, mi hata sijui nilikuwa nalipa 4000 every semester aje. Mi hata leo sijuangi. Ukiniambia nirudi shule nilipe 4000 every semester, ai, sijui kaa naweza, sijui hizo enzi zilienda wapi. But siku hizo ndio gas ilikuwa $1.19 over 20 years ago. $1.19 gas. Rent kwenye sahi kuna rentiwa 2300. The Lakes apartment here in Raleigh, wenye watu wa Raleigh wanajua The Lakes, very famous. When I first came, hizo aparto zilikuwa brand new. Nilikuwa nalipa 700, two bedrooms. 700, iko na swimo, iko na tennis court, iko na kila kitu, place inakaa classy. 700. Hiyo ilikuwa paycheck yangu ya job moja, wiki moja nikichapa ka overtime kadogo. Na nikiongeza job mbili, hiyo 700 ingine for the rest of the weeks. Niko sawa. Ilikuwa, oh no, wiki mbili, wiki mbili. Yes, 700, 2 weeks nimelipa rent. Hiyo job ya pili na hiyo pesa ingine inabaki ya job ya kwanza, yote ilikuwa ya tu bills tudogo tudogo. Simu, hatukuwa na cell phone. Na mi ya nyumba sikuwa nayo most of the time. So simu hakuna bill. Internet, sidhani kaa nilikuwa nayo, nilikuwa nayo. Internet moja slow sana. So kulikuwa different. Wenye walibuy nyumba hizo time wana celebrate sahi. Ka ulibuy nyumba 25 years ago, kudos. Sahi najua una celebrate ka umekuwa ukilipa poa, na kama haukuchukua equity loan ukarefinance. My good Africans, manze tuko fiti na kuchukua hizo equity loan. Unaona loan inajirenew every other year. Mtu alichukua nyumba 25 years ago, lakini loan ni ile ile, same amount, bigger loan actually, juu hata kuna mahali aliona, "Hii nyumba nimenunua ni ndogo," akaendea nyumba ingine kubwa, akarefinance, akachukua nyumba ingine kubwa. So bana, watu wangu. So hivyo ndio reason maybe mtu anashindwa, "Sam, how do you survive on $60,000 a year?" Mimi nyumba ni rental. Leo hii nikiona hii rent ya hapa imenilemea, nitaenda to a smaller house kesho. Nichukue rent huko, nilipe maybe $500 less. Mimi sijajiattach na America hata kidogo. Na sisemi ni mbaya kubuy hao, but wenye walibuy kitambo, good job. Kuna wenye wanajaribu kubuy saa hii, it's not the right time to buy a house. Hii miaka ya saa hizi, very tricky. But mimi si realtor. Hiyo ni story for another day. But kusema ukweli, ikikama ni gari, hata kama tuseme ningekuwa tu nina payments, zinaweza kuwa ndogo sana. So siwezi kubali kuwa na payment more than $400 a month na hiyo mshahara yangu ya gari. Siwezi kubali. Nakwambia siwezi kubali. Aya, mimi ikikam ni gas, situmiangi gas sana. Ninatumiaga tu nikienda job kushoot my event, but pesa yangu ya gas ninaiweka kwa hiyo expense. Mnaniget? So at the end of the day, pia mimi write off a lot of taxes za expenses zangu through the business. That's one secret. So you can make hata 60K as a business person a year, ubaki na do yako 60K. But bro, ume write off taxes nyingi za expense yako, juu ile simu natumia kukupigia simu, hiyo hiyo ndio simu natumia kwa business. So lazima ni write off. Mnaniget? Hiyo ni example.
Hii ofisi yangu, mnaona hii ofisi hapa ni part of my house kwenye na rent. Huwa nimeicalculate, nimecalculate kabisa, including choo. Nina calculate kila kitu juu huwa ninasema si ningekuwa kwa ofisi yangu huko, si ningekuwa bado ninaenda kuangusha bomu? Siwezi sema nitatoka kwa ofisi yangu nikuje kwa nyumba kuangusha bomu ama niende McDonald na nilikuwa mjinga kitambo, nilikuwa napenda kuangusha bomu mahali kama McDonald ati ndio ninukishe. Ai, my early 20s. Ai, ati nilikuwa napenda yani ujinga, ujinga. Comedian ni comedian. Nilikuwa saa ingine nataka kutoka kwa nyumba nikisikia bomu, ninaenda to the nearest McDonald niangushe ndio niache huko nimekonka. Hai, it's a joke, but vitu zingine tumefanya, Mungu tu. Ai, watu wangu. Anyway, yes, unaona nina calculate hii space ya ofisi, nina make sure nimeikata kwa taxes. So in real sense nikilipa rent hapa, silipi tu rent yangu ya nyumba, nalipa pia ofisi. Mnaniget? So at the end of the day, if you are doing business and you are making 60K profit a year, it's different, very different ball game from someone mwenye ana make 60K a year kwa job nje kama ya LPN ama RN ama job yoyote ya bank. Different juu yeye anakatwa a lot of money out of that check, na at the end of the year ndio mimi nitalipa. At the end of the year sitapewa do, mi ulipa. But tukicalculate pesa yenye we umerudishiwa hiyo end of the year, wenye mmeandikwa nyi upata ka pesa kazuri, but tuseme unapewa $5,000 at the end of the year, mimi nikilipa $4,000 bado nime make kukuliko, in a way that taxes zenye nime save ni more than maybe 10K. So we unadhania umerudishiwa do, mimi nimelipa, but at the end of the day nime make a little bit more, ama kama sija make a little bit more, nimedo job less to make that money. Ndio maana mi huwa ninashinda hapa na Ethan, at least siku hizi anajua nikishoot, ananipatia space, alafu nikimaliza unasikia ameniuliza, "Finished?" Namwambia yes, then tunarudi tunacheza cheza na yeye. But watu wangu, that's one thing mi hutoboa na 60K a year, cause also I'm a business, ninajua ku write off a lot of taxes zenye huwa zimejishikanisha na vitu zingine personal. Saa ingine nikienda nje, nimemeet client, nimekula lunch. Unadhania hiyo lunch sijakulia kwa nyumba? Hiyo lunch ni expense yangu ya business. So situmii kadi yangu personal kuswipe pesa yangu ya chakula huko nje. Nikibuyia watu food after tumetoka shoot, natumia kadi ya business. Mnaniget? So at the end of the day nimelipiwa chakula yangu almost the whole year, at least half of my food, but nimemake 60K. Unaona? So hii 60K nimetoa chakula yenye ningekula, gas yote mimi huwa nina calculate hata mileage yangu ya gari, ninareturniwa kwa taxes. So at the end of the day, wewe ukilipia hizo vitu zote, machakula na nini, mi nishazilipia kwa business. So at the end of the day, kuwa na business is a good thing. Number 3, sijui 3 ama 4, another reason mi huweza kusucceed na nini, na 60K a year ni hii concept. I think nilimwonyesha the other day from this book, inaitwa Profit First. Watu wangu, Profit First. So many book, it's a very good book. Watu wangu, mkuwe mkisoma ndio mnaelewa. Hata ukisoma hata book hii hapa ndani Watakupea mastori zingine nyingi noma kalikali, utakuwa so informed about the world today, in the past, na itakushikanishia thoughts za our writers. So kwa brain yako vitu zinaanza kushikana, so hata kucome up na ideas, kustructure vitu inakuwa so easy as you read on. That's why Warren Buffett is Warren Buffett. That's why Charles Munger was Charles Munger. Mnaniget? Ndio maana wao walifika kwenye walifika. Reading, understanding the minds of the great people out there. So hii book Profit First itakusaidia. Na what I do, nikipata do hata ya YouTube, hata ya Facebook, hata TikTok wakinilipa kamia kangu, juu TikTok ni washenzi, by the time nimemake a million views ndio wananilipa 100. Hawa watu niibia. But wakinitumia hiyo 100, half of it, na si kwako lazima ikue half, nina make sure half of it nimejilipa. Na kujilipa Profit First, si ati ninajilipa pesa yangu ya kulipa bills, hapana. Si ati nalipa pesa yangu ya expenses, hapana. Ninajilipa pesa, either hiyo pesa itakaa, nitaiweka ni invest kwa another account, ama nirushe home ifanye project, ama ninunue kamera ingine yenye itaniletea more money. Nina make sure hiyo pesa inaenda mahali ita multiply with time. So you pay yourself, but that money you're paying yourself, see your bills. Then after that, make sure the rest of the money will pay your expenses and the business expenses. Ukiwa hivyo, I am telling you, hata kama hiyo half umechukua, hii 50% imebaki, nakwambia utang'ang'ana nayo juu itabaki so little, unashindwa sana, nitalipa nyumba na nini, nitalipa hii na nini. Utaanza kujiuliza, na biashara nitafanya aje, hapa nitadu nini? The more you ask yourself na hiyo 50%, the more una realize your head is expanding, you're fixing more problems, your brain is able to solve more problems, na unajipata una unlock problems zenye haunge unlock kama ungechukua 200% useme wacha nilipe bill zote, nifanye hivi, hata niende vacation, alafu yenye inabaki nijilipe, iende ikainvest. Wrong. Hiyo it's a way of not growing. You will be so comfortable like 90% of Africans in America. That's why mnabaki hapa with those jobs inamlipa 200,000 a year, na bado mnalia Kenya is not a good place juu hamjajipanga, na bado mnasema life is hard juu ati America is expensive. Mnasema it's expensive cause ya not understanding concepts like this, because ukitoka job, unatoka job alafu unaenda kuwatch TV, while me and many a few others tukitoka job tunasoma. Saa hii hivi kuna book hapa ninasoma na nimeisoma mbeleni, inaitwa The Willie Lynch Letter and the Making of a Slave. Unaona book hiyo? Saa hii ninaisoma. It has nothing to do with business, but reason ninaweza kamuaddress hapa leo confidently is because I read books in all topics, in all aspects of life. Sio Bible peke yake. Wenye mnasema nyi husoma Bible, all books ndio mna understand life from back then to now to tomorrow. You end up living three lives at one time. Una live 5 million years back through the books and history, na una live the future through understanding where we are going, and you are living the now. And in the now is where you have to invest so much so that you can see the future and penetrate it well. Mnaniget? So I take my profits first. Hiyo 30,000 nikakuonyesha account zangu, hiyo pesa Kenya by the time mwaka imeisha huwa nimeinvest 3 million plus, na hiyo 3 million wanairusha hapa pale. Nikienda chini sana maybe 1.5 million saa zingine, juu saa ingine na invest on my equipment huku. It's because I pay myself first.
Hii pesa ingine ninang'ang'ana nayo na diaper, hii pesa ingine nang'ang'ana mafuta. Ndio maana saa ingine ninaitiwa job ya kupiga picha ya $170 na ninaikimbilia haraka sana. Lakini ningekuwa nikisema tu juu nimemake do yangu nilipe bills, ningekuwa nikikataa hiyo job ya $175 ya picha, sababu ningekuwa nikisema hii pesa ndogo ni ya nini? Ni ya nini? Wacha ningojee pesa ya maana. Ninaketi hapo nikiwatch TV nikingojea pesa ya maana. That's how you end up giving up. But if you put yourself in the hole of paying yourself first, sahi nitumie, dare you send me $50, one of you. Wacha nikuwe kama preacher. Send $50 right now, one of you. Yes, send $50 to my Cash App, my number. Nitakutumia receipt. $50 imeenda kwa investments, sana sana ni Kenya for me. Utaona nimeituma Kenya kwa account yangu, na from that account nitaituma kwingine, na utaona nime buy equipment na hiyo $50. Then hii 50 ingine ndio naenda kununulia mtoto maziwa, ama ndio tunaenda nayo lunch mahali, maybe nilikuwa tuende lunch na wife, ama nilikuwa tufanye nini, ndio naitumia watu wangu. Hautawahi niona, mnaona nguo zangu, hii t-shirt is my own label, ninaziuza na ninazivaa. So I'm selling myself, I'm advertising myself. Munaona hii kofia? For the last 6 months nimelipwa kuivaa, nimelipwa kuadvertise company. Mnaniget? So sivai nguo kushow off, oh, ati ninavaa Nike na Jordan. Mimi huvaa viatu zangu, sivai lebo yangu but only because bado sijafikia kwenye na produce viatu. But very soon tracksuit zangu, viatu zangu zitakuwa Dust and Dream ama Good People Society. Kila kitu hata ngepa. Na saa ile sizivai ni juu ninalipwa nivae. Ukiniona nikivaa shati ya Optiven, ninavaa juu ninalipwa. Sitaendea kubuy shati ya $50 ya sijui ya Tommy Hilfiger. Tommy Hilfiger kwanza hawapendi watu weusi, mnajua hivyo. Hiyo mnafaa kuboycott. So afadhali nivae hii na munitukane, mseme Samu anavaa aje, lakini I know where I'm going with my 60. Nimepewa hii shati bure, hii ni $10, ningeenda ninunue t-shirt. Hii shati nimejipea bure juu ni zinajilipa, na nikiuza zinaniletea do na zinani advertise. That's how I survive on 50, 60,000 a year, watu wangu. So while you're busy mko kwa mall muna buy viatu, mimi I'm busy reading a book by Gary Vaynerchuk, Jab Jab Right Hook, mwenye alinifunza mpaka ye mwenyewe ako na kiatu inaitwa Dirt and Clouds, I think kitu kaa hiyo. Unaweza relate Dust and Dreams, unaweza relate, unaweza jua mentor wangu ni nani. Si kujangi nina watch, nikiwatch TV nina watch watu wenye ninaona wananipush, ama nina watch kitu na Ethan. Mi watch vitu zinanipush. Nikienda kwa Lynn Ngugi nachagua video zinanijenga. Mnaniget? Big up to Lynn Ngugi man, huwa unanijenga sana. Big up. Mimi na wewe Nanyuki. Yes. Anyway, watu wangu, 60,000 ni pesa kidogo sana, $60,000, but pia ni pesa nyingi sana because mi hufanya nayo magic. Mi hufanya nayo magic. Ukirusha tu Profit First, anza na hiyo book. Alafu wenye maybe mnaona hamjaanza kusoma books vizuri, ama mnaona Profit First nimemwanzishia mbali, kuna hii book by anaitwa George Clason, The Richest Man in Babylon. Start with this book. Hii book is very old book. Pia kizungu yake ni ile old English. Very good book. Very well narrated. And ukisoma properly, you will see what I'm telling you. You will see what I'm telling you.
The only gap niko nayo sasa is how to protect my investments. Now that's where I'm heading in the near future. I'll start protecting my investments 'cause zitakuwa zimegrow. But right now I'm really trying to grow them day by day, a dollar at a time, brick at a time. Watu wangu, vacation si lazima uende Miami. Pale hivi utalipa do mob. Nimekuwa Miami 4 years ago na wife. Pale nilichoma karibu 4,000. Na ujue tuko wawili. Ndio tulienjoy more than any other place. Ilikuwa mzuri sana. Ilikuwa mzuri. Ilikuwa sawa. Lakini siwezi enda every year. Juu siwezi enda every year. No. Tunaruka hapa beach, tunajibamba. Saa ingine tunaenda tu kwa ma restaurant poa poa hapa pale, tunajibamba. Have fun with friends hapa pale, unajibamba. Have free time to meditate, unajibamba. Hey, si lazima Miami, Hawaii. You don't have, na si lazima ushow off. Na si lazima ucompete na watu. Juu nimeona watu compete with other people. Africans tunapenda kucompete sana. Who has the best dress on Sunday church? Who has the best car? Noma, noma. Ebook, Richest Man in Babylon, itakusaidia. Wenye mnajionanga mmeadvance sana na mnataka sasa, mmekuwa mkiinvest, eh? Mmekuwa mkiinvest na mnajiona mnaweza cheza hata na stocks, mnaweza cheza na things that you can reason philosophically and then come up with a deduction and then invest money out of your analysis. Ebook itamsaidia. Inaitwa The Poor Charlie's Almanack. Ebook is all about the mind of Warren Buffett and Charlie Munger. Yes. Wenye hawajui hao, those are the owners of Berkshire Hathaway. Yes, one of the biggest investing companies ever made on this earth. Watu wangu, so vitabu zitamsaidia sana. Value books, watu wangu, zivalue. So that's how mi husurvive na pesa ndogo, na hata nikienda Kenya hamtaniona nikiishi life extreme, juu kama haujasecure the life of your next generation and then the generation after that and then to the fourth generation, hauko na business ya kutupatupa pesa ovyo ovyo. Sikatai, enda ukule happy yako, travel the world hapa na pale ukiweza, but kama haujasecure your next generation wasikuwe na hard time venye umekuwa nayo, you're doing it wrong. You're doing it wrong. Whether you make 50K a year, 60, 70, 150, 250, kuna Wakenya najua na make over 350 a year, hata 500 wako. Ninajua wako. They make a lot. But the problem is they spend it all, some of them. Most of them, hata si some of them. So guys, mtu wangu, sijui unajiita nani. Sijui unajiita nani, but I hope nimejibu swali yako. Haamini ati I make 60K a year na somehow anajua investment zangu zingine Kenya. Anashindwa hiki kijamaa kiko aje hivyo. Niko ina investments Kenya ndio, but pia kusema investments Kenya haimaanishi ni cash flow. Ukiwa na mashamba na bado hazileti do, hiyo si cash flow, ni investment ndio baadaye itanilipa. Haimaanishi ni cash flow. So I'm trying to build my cash flow in Kenya, ndio nikienda nikuwe okay na niendelee kuadvance myself and my family. Yeah. Na kusema ukweli, hii 60, 70, 80, ikikataa kuongezeka ikuwe 200, I think it's a blessing enough kunifikisha kwenye ninafaa kufika. And finally, kwa book yangu kuna mahali nimeambia watu, sijui kama nitapaona, but kuna mahali nimeambia watu that in order for you to make the next step, to go to the next level, use the little money capital you have right now to propel you to the better position, more money. Use the capital you have right now to propel you to a bigger business. But do not use Capital of a kiosk to build a supermarket. You will spread yourself thin and you might go down. And use the love you have right now to spread, to get more love down the line. Use the friends you have right now to propel you to the next level in terms of your wealth. Use what you have now and here to build your tomorrow. It doesn't matter how much you make now. What matters is how much you are keeping to expand. The laws of wealth hazifavor Wakristo peke yake, kama the law of giving, the law of returns, the law of diminishing returns, the laws of reciprocating. The law of uniting. It does not matter whether wewe ni Mjaluo, Mkamba, whether wewe ni Muhindi, Buddhist, whether wewe ni Mkadho. If you apply the law of wealth zenye ziko set by our God, ni kama gravity. The laws never change. It doesn't matter who. Mtoto haezi panda kwa mabati aruke alafu abounce chini bila kuumia juu ni mtoto. Ataanguka na ataskata, atakufa. The law does not respect age, does not respect anything. And also money is an idiot. You have to control it. Don't let it control you. Money is an idiot because it will do what you want and it will do it as long as you want. Money is an idiot because it doesn't know religion. It does not know your age. Money is an idiot because it does not know whether you dug someone's grave and you were paid to do that, or you went and washed someone at the CNA place and you are paid, or you went and treated someone as a doctor. Money is an idiot. It does not care how you got it. Money is an idiot because it won't dictate how you will use it. You can use it to go and mess up and mess it up with women and beer and drinks and alcohol and drugs, and it will let you do that. But money is also an idiot. You will send it as a slave to make more money and grab more money, and it will bring you more money. Money is the biggest idiot. So, if you let money control you, who is the bigger idiot? The money or you? Nunueni kitabu yangu, iko hapo Amazon, From Good to Great by Sam Chalongo. Bombastic.